Ziara ya mbunge imekuja baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi juu ya adha wanayoipata.
Nikilipua tu naona tu nyumba inaanza kudondokea kindani, nakimbia kutoa watoto.
Kuna watu wameweza kukimbia makazi yao, na kila siku wanapotaka kulipua, kuna baadhi ya wananchi wanatumia gharama zao za kuondoka maeneo wanayoishi na kwenda maeneo ya mbali ili wasije wakapata madhara.
Baadhi yao wamedai kupata madhara ya kiafya kutokana na vumbi baada ya mlipuko.
Wakilipua nimezimiaga. Wakilipua mlipuko mkubwa, tuko chini ya mlima, tuko karibu na milipuko hiyo.
Nilisikia kama mshtuko, nilivyosikia ule mshtuko nilihisi kizunguzungu, nikawa nimeanguka chini, sikuelewa tena kinachoendelea.
Malalamiko yao yamechukua muda kupatiwa ufumbuzi.
Kuna listi ambazo za watu ambao walikuwa wanahusika katika vikao mbalimbali nilivyofanya mimi na RMO wa hapa. Hawa watu wote wamejihusisha katika kutoa taarifa za uongo serikalini.
Kilalamika kama mimi mwenyekiti wa serikali za mtaa nikienda kulalamika, wanadai kwamba nyumba ambazo tunazijenga sisi ziko chini ya kiwango.
Kwa hiyo tunaomba mgodi uangalie kwa kina ni kwa namna gani wanaweza wakazuia madhara yanayoweza kutaka kutokea kwa wananchi.
Shughuli za ulipuaji inafanyika mita 200 eneo la uchimbaji, lakini GGM inadai kuwa imeenda mbali zaidi kwa mita 500 na kuwalipa watu fidia, lakini bahati mbaya mita 500 bado zipo eneo la GGM na kuna watu wanaishi ndani yake.
GGM kabla ya kufanya mlipuko wote inahakikisha kwamba afisa madini au mwakilishi wa afisa madini yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu zinazingatiwa. Kwa hiyo hakuna mlipuko hata mmoja ambao umetokea hapa Geita ambapo mwakilishi wa afisa madini hakuwepo na kuridhika kwamba mlipuko huu umemiti, uko within the standards zinazotakiwa.
Lakini pia anafafanua kitaalamu.
Mawingu yanazuia mwangwi wa sauti kupaa kwenda juu na kupotea hewani. Kwa hivyo basi ile sauti inakwenda juu, ikikutana na mawingu inarudi chini. Kwa watu wanasema do, huu mlipuko ulikuwa mkubwa, lakini sio mlipuko, sio mitetemo ambapo watu wanalalamika kwamba oh, nyumba zinakuwa na nyufa. No, ile ni sauti iliyorudi. Kwa hiyo ni mlipuko mkubwa wa sauti na sio mtikisiko.
Mbunge wa jimbo la Geita anaona kuna haja ya kutafuta mwafaka wa hili.
Ninadhani serikali inatakiwa kutuma tume maalum ya kitaifa kuja kulichunguza swala hili, kwa sababu katika mazingira haya hatuoni kama serikali kwenye level ya wilaya na mkoa wanaweza wakapata majibu sahihi, kwa sababu wale watu wanaokuja huku kushuhudia mlipuko ni watu ambao wanalipwa na kampuni ambayo inalipua. Kwa hiyo haiwezekani kampuni inayokulipa uirecommend kwamba imeleta madhara kwa wananchi. Nadhani itaendelea kusema uongo.